Hello, it's Modo T kutoka Simulizi Mix Entertainment. This year kuna new new story na that story is gonna be lit, yani more than zile zilizopita. Usipitwe na hii simulizi. Simulizi hii itakwenda kwa jina la Shujaa wa Taifa. Kuna nyingi nyingi nzuri, lakini Shujaa wa Taifa it will be more than those stories zilizopita. Kwa usiache kuwa karibu na Simulizi Mix Entertainment.
Karibu sana sana katika sehemu hii ya 32 ya simulizi yetu nzuri sana iitwayo Sikio la Kufa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii akiwa ni Lovi Pius Kijogoo, ambaye unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya WhatsApp 0757 23 83 04. Nyuma ya mic niko Mr. Director Oen ambaye naendelea kuwakilisha kutoka katika studio za Simulizi Mix, na kazi hii nikiwa nimepewa na Simulizi Mix Entertainment ambao wao ni waandaji, lakini pia kupitia wao utapata simulizi nyingine nyingi sana. Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1, lakini pia download application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa ili uweze kuburudika kwa simulizi nzuri nzuri sana kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 31 tuliishia hapa. Mama Pendo aliendelea kulia mpaka sauti ikawa haitoki tena, ila ghafla mapovu yalianza kumtoka mdomoni huku damu nazo zikiendelea kumtoka puani. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yakienda kasi sana, kumbe ni presha ilikuwa imepanda. Ndipo wakaita gari haraka ili aweze kukimbizwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya walivyomweka tu ndani ya gari, dereva kabla hata hajaruhusu gari iondoke, Mama Pendo alikuwa tayari ameisha fariki. Ni hapa tunapoendelea sehemu ya 32. Msiba ulizidi kuwa mkubwa, watu wakazidi kuchanganyikiwa, wasiamini mambo yale yaliyozidi kutokea pale msibani. Nafsi nyingi ziliendelea kutawaliwa na huzuni, michirizi ya machozi iliendelea kuonekana katika mashavu ya waombolezaji hao. Kuna baadhi ya ndugu waliendelea kupoteza fahamu na kuulaani ulimwengu kwa kuwachukua ndugu zao kwa wakati mmoja. Hatimaye mazishi ya Pendo pamoja na mtoto wake yalikuwa yamekamilika na kuwaacha katika makao yao ya milele. Mama Pendo yeye alizikwa siku iliyofuata, ila baada ya hapo wanandugu waliendelea kuomboleza kwa muda mfupi kisha kutawanyika na kuwaacha wapendwa wao wakiwa wamefunikwa na udongo mzito mpaka hapo siku ya mlio wa parapanda itakapolia na kutukutanisha tena. Wapumzike kwa amani Mama Pendo, Pendo pamoja na Ana. Ilikuwa ni saa 5 kamili za usiku katika ukumbi mmoja maarufu sana pale jijini Dar es Salaam. Kwenye mitambo alikuwa ni DJ Moyo, alikuwa vizuri sana katika mitambo. Alipopiga tu wimbo wa Snura, yaani chula analukaruka chula, chula ananesa nesa chujamani chula huyo. Kuna dada mmoja alikuwa amevaa dela la kubana. Aliposikia wimbo huo alikuwa kama amechanganyikiwa, kwani alianza kucheza akiwa ameabinua makalio yake na kuanza kuyatikisa kwa kasi, huku naye akirukaruka mfano wa chula. Vijana walimzunguka huku akipiga kelele kwamba oyo dada, tingisha tingisha chula hiyo, piga kelele oyo. Dada huyo alianza mpaka kujimwagia bia katika makalio yake na kuendelea kukata mauno. DJ Moyo akabadilisha wimbo na kuweka wimbo wa Dulla Makabila kwamba haujauramba. Sasa hapo ndio watu walipopagawa kwa dakika chache. Wapo wengi walivua mpaka nguo, ila yule dada alianza kugawa hela na kuwanunulia watu bia pamoja na nyama za kuchoma. Watu walishangaa sana kumwona dada huyo akiwa na pesa kama njugu vile. Basi dada alienda akakaa kwenye kiti kisha akamuita mhudumu. Iyo mhudumu, kama mzee tu kunisikiliza. Pipa, mbona unachelewa? Hudumu gani amjui Kiingereza anamaanisha njoo hapa? Mhudumu alifika akabaki amesimama, ndipo dada yule akamwambia, Hey, what you say? What is your name? Say faster, oho.
Naona wahudumu hapa mjasoma kabisa. Your name is Salome, yaani naitwa Salome. Ukipenda niite mdogo wa Aisha na pesa ile mbaya. Hata mbwa haruki. Kwanza mimi ni mrembo na shape ya kuwadaka kila aina ya wanaume na kila lika. Bado ninajua kuongea Kiingereza vizuri sana kama mlivyonisikia. Watu waliokuwa wamekaa karibu na Salome walikuwa wanacheka sana mpaka wanagaragara chini, wakishangaa Kiingereza kibovu alichokuwa akizungumza Salome. Wote waliokuwa wakimcheka Salome, yeye aliwanunulia bia akijua kwamba wanashangilia kwa pesa alizonazo. Salome aliwasha sigara yake na kuanza kuvuta huku wapambe kibao wakiwa wamemzunguka wakimpepea kwa kutumia viganja. Na ndiyo maana wahenga walisema pesa ni mwanaharamu. Salome alisimama na akaanza kucheza tena, na baada ya kuwa pombe zimemkolea kichwani, alipandisha dela lake juu na kuacha bikini yake nje, kisha akaanza kukata mauno. Bila wasiwasi, vijana hawakusita, walimkumbatia kwa nyuma huku wakienda sambamba na mdundo wa mziki pamoja na yale makalio ya Salome aliyokuwa akiyatikisa. Ukumbi mzima ulizidi kuchangamka, wadada waliongoza kwa kuvalia mavazi ya nusu uchi. Kila kona ya ukumbi huo kulikuwa kuna wadada ambao walikuwa wakiuza miili yao kwa lengo la kupata pesa, lakini siku hiyo Salome aliwamwagia pesa nyingi. Akachukua mabinti wawili ambao atawafuata kesho yake, kwani Salome siku hizi alikuwa ameanza mchezo mchafu wa kusagana na mabinti wenzake. Kitendo hicho ni cha kipuuzi kabisa na hakifai katika jamii yoyote ile hapa ulimwenguni. Baada ya mwezi mmoja na nusu kupita, hali ya Aisha ilizidi kuwa mbaya. Aliendelea kuichukia dunia. Hatimaye Aisha, kile kidonda ambacho kilibaki baada ya mguu wake kukatwa kilianza kuoza na kuna wadudu wadogo aina ya funza walionekana katika kidonda kile. Aisha alipoona funza wanamtoka katika kidonda chake, alianza kulia huku akisema, naumia kila ninapoutazama mguu wangu, nalia sana nikifikiria maumivu yangu, nimechoka kuyavumilia mateso yangu. Leo sina mguu mmoja, naonekana kama zimwi katika ulimwengu huu. Jamani, kwani nimekosea wapi? Ninatoa harufu sana, najiona kama mzoga. Maskini ya Mungu, sura yangu haina tena furaha. Siamini kabisa kwamba nakumbana na kifo kilichogubikwa na majonzi ya milele. Sijui niende ulimwengu upi nipate pumziko. Kama ni kusali, nimesali sana. Mungu yupi anayesaidia watu? Mbona mimi kanitenga kabisa? Ameamua kuacha dunia iendelee kuniadhibu. Sio ni kosa langu la kunifanya niteseke. Bora hata ningekuwa na wazazi wangu, wangeweza kuyafuta machozi yangu. Nazidi kushukuru kwa zawadi ya maumivu haya mpaka siku nitakapoiaga dunia. Aisha akiwa kitandani alikuwa hawezi kutembea tena. Maisha yake yote yalikuwa ni kitandani tu. Alikuwa akijisaidia pale pale, lakini Mama Zena hakuchoka kuendelea kumsaidia jirani yake, kwa sababu hata ndugu wa karibu hakujitokeza kumsaidia Aisha. Usiku ule ambao Salome alikuwa akiendelea kunywa pombe katika ukumbi mmoja maarufu sana kwa pale jijini Dar es Salaam, watu walikuwa wamemzunguka sana. Aliwanunulia watu bia mpaka wengine wakawa wamelala na kupoteza fahamu. Wakati Salome anacheza singeli, kuna kijana mmoja alimkumbatia kwa nyuma kisha akamchomoa pesa zote alizokuwa nazo Salome. Muda ulikuwa umeenda sana, ndipo Salome akaelekea nje kwa lengo la kutafuta gari aende kulala, lakini kwa bahati mbaya akiwa nje, ghafla alizungukwa na vijana watano wakiwa wamezificha sura zao, walikuwa wameshika bunduki. Basi wakamshika Salome na kumrusha ndani ya gari. Salome alipojaribu kupiga kelele, walimtuliza kwa ngumi kali iliyotua vyema katika mbavu zake. Salome alianza kulia huku akisema kwamba, jamani, mbona mnanifanyia hivi? Lakini kwa kosa gani nililowafanyia? Naomba mniache niondoke, nioneeni huruma, maumivu nilionayo yananitosha. Baada ya kuwa Salome amaliza kuzungumza maneno hayo, ndipo kijana mmoja alimtandika Salome ngumi ya shingo kisha akamwambia, pumbavu mkubwa wewe, tunaomba uweke pesa zote hapa kabla hatujakufikisha tunakokupeleka. Salome kabla hajatoa pesa hizo alishangaa kuona gari imesimama, kisha wakamshusha na kumuingiza katika jumba moja kubwa sana. Hapakuwa hata na dalili kama kuna makazi ya watu sehemu ile. Ndipo wakamfungua Salome kitambaa alichokuwa amefungwa usoni. Salome alishangaa sana pale ndani alipoona miili kadhaa ya watu wakiwa wamenyongwa mpaka kufa. Du, Salome aliogopa sana, akajua kabisa lazima auawe tu. Salome akaingiza mkono alipokuwa ameweka pesa zake, lakini hakukuta hata senti moja. Ndipo akawaambia wale watekaji kwamba, jamani kaka zangu, nimeibiwa pesa zangu, sina hata senti moja. Vijana wale walikasirika sana. Mmoja alitoa bastola akapiga risasi kama mbili pembeni, huku akisema, naona dada unatutania, yaani tumekuona ukiwanunulia watu bia eti sasa unasema huna pesa. Sasa sisi tutakuua bila huruma. Salome aliposikia kwamba anaenda kuuawa, machozi yalianza kumdondoka na kuona anaenda kuiaga dunia. Hatimaye wale vijana walimvua Salome nguo zote, akabaki mtupu kabisa. Salome alijua kwamba anaenda kubakwa, lakini haikuwa kweli. Walimfunga miguu pamoja na mikono yake, kisha wakachukua kisu kilichokuwa cha moto sana mpaka kimekuwa chekundu. Basi kisu kile walianza kukiweka pembeni mwa sehemu za seli za Salome. Walikuwa wanaweka sehemu moja kisha wanahamishia tena sehemu nyingine. Salome alipiga kelele za maumivu huku akilalamika kwamba, uwe jamani, msinichome, naumia naumia jamani. Basi twendeni kwa dadangu Aisha, atawapa hizo pesa. Uwi, msinichome jamani. Aisha, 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 uko wapi dadangu? Mdogo wako anakufa huku jamani. Wakati Salome akiendelea kulia, kuna kijana mmoja alianza kunyonya titi la Salome, kisha akachukua kile kisu cha moto akakata ile chuchu ya titi la Salome. Salome alipiga kelele za maumivu kwa nguvu na akawa amepoteza fahamu. Naam, na huo ndo mwisho wa sehemu hii ya 32 ya simulizi yetu nzuri sana iitwayo Sikio la Kufa. Lakini usisahau kwamba mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi ya Kisasi cha Yatima ambayo itakuwa imesimuliwa na mwanadada Modo Tifa vizuri sana, ikiwa imeandikwa na Bwana Zuberi Musa Maruma. Usikose, ni tarehe 15 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2018 simulizi hiyo itaweza kurushwa. Ni simulizi moja nzuri sana, usikose, ni ndani ya chaneli ya Simulizi Mix. Asante, naendelea kuwa nasi kwa burudani zaidi. Comment of the day inaenda kwa Sisi Cecilia ambaye anasema, kumbe Aisha anajifanyisha kuwa Mwarabu. Jamani, nimecheka tu kwa hiyo Kiswahili. Okay, shukrani sana kwa simulizi. Ni katika sehemu ya 28 ya simulizi ya Sikio la Kufa, Sisi Cecilia umecomment. Na Skesha anasema asante sana Director Oen, na pia Marco Sanga anasema kumbe ilikuwa ni ndoto da jamani. Natamani sana nisikie sehemu ya 29. Bila shaka utakuwa umeshaipata sehemu ya 29 kwa sababu mpaka muda huu na rekodi 29 iko hewani tayari. Kumbe ilikuwa ni ndoto, anaendelea comment Marco Sanga katika sehemu hiyo ya 28. Ruby Masao anasema asante sana, nasi tunakwambia asante sana. Ni katika sehemu ya 28 ya simulizi yetu Sikio la Kufa. Hadija Juma anasema shukrani Mr. Director kwa simulizi. Ndoto gani hiyo? Labda itakuwa ni kweli. Hiyo ni Farida Yohana katika sehemu hiyo hiyo ya 28 ya simulizi ya Sikio la Kufa. Katika sehemu ya 40 ya simulizi ya Sinta Waneliza, Mremo Mremo anasema mwendelezo kaka please. Asante kaka. Katika sehemu ya 28 Happy Kipea unasema, Madam Kenny Saleko unasema simulizi tamu sana katika sehemu ya 28 ya Sikio la Kufa. Nancy Kesho unasema asante sana dada, ni katika sehemu ya 13 ya simulizi nzuri ya Mjumbe iliyosimuliwa na Bibie Feti Diva. Gertrude Lalika katika sehemu ya 29 unasema asante sana kwa simulizi. Asanteni sana wadau, asanteni sana kwa komenti zenu, lakini msahau kugonga like unavyo comment, lakini unavyosikiliza kisha umegonga like, like yako moja ni muhimu sana sana katika channel yetu na katika video zetu, kwa sababu hiyo inaendelea kubrand video zetu YouTube. Lakini pia usahau kushare, lakini pia kuwajuza watu kuhusiana na kazi zetu nzuri ambazo tunakuwa tunazitoa. Unaweza ukaandika katika group la WhatsApp kwamba hey, kuna channel moja inaitwa Simulizi Mix, inatoa simulizi moja nzuri. Inatoa simulizi nzuri sana. Unaweza ukawachia kupitia YouTube channel yao au ukatafuta simulizi fulani, kwa mfano Sikio la Kufa. Ingia YouTube, andika Sikio la Kufa 01, utaweza kuipata sehemu ya kwanza, simulizi moja nzuri sana. Ukaandika unavyoweza kutuandikia, kutupromote kupitia magrupu ya WhatsApp na Facebook, uka screenshot ukatutumia, basi itakuwa namna pekee ya kuweza kushukuru, kwa sababu tutakuwa tunatambua support yako na uwepo wako katika kazi zetu. Asante na asante, tukutane sehemu inayofuata kuweza kujua nini hatima ya Salome kutoka katika mikono ya hawa watekaji ambao wanaonekana ni watu wabaya sana. Ataweza kupona au maisha yake yataishia hapo?
Simulizi Mix.
Tukutane sehemu inayofuata.